Greetings, peoples, in the name of the Most High Jah Rastafari. Once again, this is DJ Ital Live ya ndani ya studio tena, na siku ya leo siko na msanii bali niko na kijana mmoja matata sana, kijana anayejituma, kijana ambaye amepitia mengi katika industry yetu ya kuhustle, yani yeye ni hustler number one. So in the meantime niko na kijana hapa, bado hata sijajua jina lake, siwezi kudanganya, sijui jina lake, lakini alinipatia story yake kidogo na story ikanitouch na nikamwambia hata usiendelee kunipatia story. So there is a lot of stories zake sizijui. Alinipatia story kidogo tu, hint ya story yake, nikamwambia tosha, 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 wacha nikuita interview tueleze kinaga ubaga story yako ya life yako, history ya life yako up to this juncture, tujue venye tunaweza kusaidia na venye tunaweza move on katika maisha hii yetu ya kuhustle. So in the meantime, my friend, mambo vipi?
Poa sana.
Safi, tupatie majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina ni John Nderitu.
John John Nderitu.
John Nderitu. Mm.
Okay. Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa mtaa wa Nanyuki, sehemu inaitagwa Ishuga.
Ishuga Nanyuki.
Mm.
Aha. Mwaka gani huo ulizaliwa pale vile?
Pale nimezaliwa 1996.
1996, 1996, 20 what? 26 years. 20 ngapi?
Yeah.
Up, around hiyo. Si ndio? Tuko 2022, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah, so umezaliwa Nanyuki, umeenda shule gani pale? Umesomea shule ipi?
Nimesomea shule mara mbili.
Aha.
Nimesomea Roysambu Primary, nimesomea Nanyuki Primary.
Aha. Roysambu Primary ndio ulianza kutoka shule ya chekechea nursery pale.
Nimesomea kuanzia nursery Nanyuki Primary. Ndio hapo nikatolewa Nanyuki nikaenda Nairobi. Nikaenda kumtembelea mamangu huko.
Nanyuki ulitolewa kwa class
Nilikuwa ni class 2.
2 ndio ulitokea hapo Nanyuki.
Ndio. Ndio nilitokea Nanyuki.
So wakati huo ulikuwa Nanyuki pale.
Ndio.
Ulikuwa sasa unakaa unaishi na nani pale?
Nilikuwa naishi na nyanyangu, lakini alikuwa na ulemavu wa miguu.
Alikuwa ni miguu iko lakini imelemaa.
Haina nguvu.
Okay, ilikuwa inkaa imeparalyze.
Yeah.
Aha, ukaamua mamako naye alikuwa Nairobi.
Mamangu alikuwa ametuacha Nairobi. Sasa mamangu wakati alinizaa, aliniwacha na nyanyangu.
Okay.
Ndipo hapo akaenda Nairobi, akaanza kuishi Nairobi. Wakati nilifikisha miaka 6,
Aha.
akawa anatutembelea sasa.
Mamako sasa. Aha.
Anatutembelea na nyanyangu pale. Kaendelea hivyo.
Sasa wakati huo unasoma ama umeacha?
Wakati huo nilikuwa nasoma.
Okay. Aha.
Ndio wakati nilifikisha miaka 10, nikawa ninaenda kumtembelea Nairobi. Sasa ndiposa pale Nairobi, wakati ya mwisho tulienda pale Nairobi ilikuwako 209. Nikakaa pale Nairobi, mamangu akaniambia sitarudi kwa nyanyangu tena. Tukawa tunakaa na yeye pale.
Aha.
Tukakaa pale, nimesoma mpaka darasa la 5. Life ikawa ni ngumu sasa.
Mamako sasa alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi ya hoteli, alikuwa amefungua hoteli yake hapo.
Okay. Unaweza kuwa unakumbuka ni mtaa upi huo?
Ulikuwa na mtaa wa Jogoo Road.
Jogoo Road pale. Okay. Sasa hiyo ako na watoto wengine ama sasa hiyo ni wewe peke yako?
Wakati alipo niacha na nyanyangu, alikaa na akakuja tena akuwa na mtoto mwingine ambaye ni dadangu.
Sasa hiyo babako ambayo ni dadako. Sasa hiyo babako yuko wapi? Sasa hiyo wakati huo wote.
Babangu hapo ndio nilikuwa hata simjui.
Okay.
Na wala sikuwa nimeanza hata kumuona mpaka wa leo sijui babangu penye alipo. Nimeishi na nyanyangu na mamangu na wajomba zangu.
Aha, hebu tuendelee na story. Uko Nairobi pale, mamako amekwambia hutarudi tena kwa nyanyako.
Wakati aliniambia sitarudi kwa nyanyangu, mi nilikaa pale na mamangu, tukakaa na yeye vizuri. Wakati nifike darasa la 5 ninaenda darasa la 6, life ikawa ngumu sasa.
Ikawa sasa pale ile hoteli yake imekufa, hana pesa tena, hoteli ikaja ikafungwa na mwenye nyumba.
Mm.
Mamangu akaanza kuumwa.
Mhm.
Wakati aliumwa akapelekwa Kenyatta Hospital.
Alikuwa mgonjwa sasa.
Hapo alikuwa mgonjwa.
Mhm.
But mi alikuwa hataki kuniambia ni ugonjwa gani. Mpaka wa leo sijawahi jua ni ugonjwa gani ulimuua.
Mm. O, mamako alikuja akafariki.
Na kitambo akuja kufariki,
Alifarikia akiwa hospitali. Mm.
tulikuja akiwa hospitalini akaniambia, akaambia auntie yangu atutumanie fare, mimi na dadangu turudi Nanyuki.
Mhm.
Tukarudi Nanyuki, tukaenda kukaa na nyanyangu tena. Nyanyangu ikawa sasa pale life imekuwa ngumu, hana mtu wa kumsaidia kutuletea chakula, tukawa tunalala njaa. Sasa ikawa mpaka madada za mamangu ama wajomba wetu hawataki kutuona pale.
Sa hiyo mhm. Mm.
Mi nikaona pale life imekuwa ngumu, mi nikaondokea pale kwa nyanyangu, nikaingia mtaa sasa.
Ukaacha mpaka dadako sasa wewe umeingia
Mi nimeingia mtaa mi mwenyewe hapo sasa Nanyuki.
hapo Nanyuki sasa. Kuingia mtaa ni kukua chokoraa ama ni kukua, yani umekuwa street boy sasa.
Nikaingia, yeah.
Aha.
Sasa ikawa pale nakaa huko mtaani, natafuta mascrap, naenda nauza, naenda nanunua chakula, nakuja tunapatia, nakuja napatia nyanyangu na dada yangu tunakula, mi narudi mtaani. The most time nilikuwa nalala mtaani kwa corridor, kwa building tu nje. Ikawa sasa life imekuwa ngumu kwangu, hata nimehope sina hata maisha mengine sasa. Kaona haya ndio maisha naweza ishi.
We? Mm.
So kuanzia hapo mi nikawa sasa niko chokora pale, dadangu akaona pale nateseka, akawa ananifuata hata yeye.
Anakufuata huko kwa street.
Sasa tukawa tunakaa pale street boy, tukakaa miezi 6. Ndio tukapatana na mzee mmoja, akawa anatusaidia chakula, nini, akaniuliza mashida zangu.
Sijui nitakukata kidogo, turudi pale nyuma kidogo katika story ya mamako. Mamako mmemwacha hospitali.
Mamangu tulimwacha hospitali
Mmekuja mmemwacha hospitali, mmerudi Nanyuki.
Nanyuki.
Then mamako umetuambia alikuja akafariki.
Baada ya kumwacha hospitali, tulikaa Nanyuki kama mwaka mmoja.
Mm. Mhm.
Nilikuwa pale chokora.
Mhm.
Kidogo baada ya hiyo mwaka mmoja na miezi kama miwili hivi,
Mhm.
ndio mamangu akatoka hospitali, akasikia ameenda na nini Narok.
Mhm.
Akuwa pale Narok,
Mm.
ndio hapo sasa tulisikia amefariki.
Amekuwa mgonjwa tena akafariki.
Hapo sikuelezewa vizuri juu mambo mengi walikuwa wananificha, wakisema mi ni mtoto sielewi, sitaweza kuelewa.
Mm. Sasa akafariki akiwa Narok.
Ndio.
Mkaenda mazishi.
I mean, mi sikuenda mazishi ya mamangu. Juu hata mi kuanzia leo mpaka kuanzia hiyo siku alifariki mpaka wa leo sijui penye mamangu amezikwa.
We? Hii ni ile Zero Brain husema sad story under the sun. Eh. Yaani hivi unaishi lakini hujui kaburi la mamako mahali liko.
Ndio.
Hujui mahali alizikwa. Wajomba zako walienda mazishi?
Wajomba zangu kuna wenye walienda na kuna wenye hawakuenda. Na pia wenye walienda hawakuja hata kutupatia ile death certificate. Ati mamako death yake certificate yake ndio hii ya kifo, sijui penye tumemzika ni hapa. Hata sijui.
Lakini unajua tu alizikwa Narok.
Mi penye najua alizikwa Narok, sijui alizikwa makaburini ama porini, mi sijui.
Mm. Mm. We, ni ngumu. Tuachane nayo, turudi katika hapa street. Mmepatana na huyu mzee, wewe na sister yako pale. Mzee umesema anaitwa nani huyo mlikutana naye?
Mzee alikuwa ni mzee mmoja anaitwa Musyoki.
Aha.
Akatuuliza shida ni nini, baada ya kutusaidia chakula hivi na hivi, akaona tunahangaika pale town.
Eh, yeah.
Akaniuliza ama kuna kazi naweza taka kufanya.
Mhm.
Nikamwambia ndio, sichagui kazi mimi, sababu hapo penye imefikia imekuwa ngumu.
Mm. Maisha imekuwa ngumu. Mm.
Ndiposa hapo akanichukua mimi kwanza, akanipeleka Ukambani, sehemu inaitwa Mwingi.
Mm. Mwinge. Mm.
Hapo nikakaa kama miaka 5, nilikuwa nachunga kwake,
Mm. Umekuwa kama mchungaji. Sasa hiyo sister yako umemwacha
kwa huyo mzee sasa Nanyuki, penye huyo mzee alikuwa anaishi.
huko nini? Nanyuki. Eh. Sasa sister yako akakuwa ni kama mfanyikazi pale pia wa nyumba ama amemchukua tu?
Akawa sasa pale amemchukua kama mfanyikazi wa nyumba, na mimi nikapelekwa kwa huko Ukambani Mwingi, akaniajiri kazi ya kuchunga.
Okay. Mwingi. Mm. Mm.
Nikawa sasa pale nakaa na watoto wake na bibi yake pale.
Mm.
Sasa ikawa mimi nafanya kazi ya kuchunga, naenda porini na kulegesha ng'ombe jioni.
Mm. Mm.
Kama maisha ni mazuri pale.
Mm.
Ikafikia mahali tena ule bibi yake juu pesa zilikuwa zinatumwa kwa simu yake ananitolea.
Mm.
Kafika mahali hata zile pesa zikitumwa yeye hatoi, anipatii.
Hakupatii.
Mimi nikaona sasa hapo tena life imeanza kuwa ngumu.
Mm.
Nikimuuliza pesa yangu ananiambia mimi nakula chakula yake bure, nalala kwake.
Haoni kama unamchungia mifugo.
Yeye alikuwa anaona hiyo.
Oi, mabosi zetu. Mdosi anaona ile kitu kidogo anakupatia, haoni ile kazi unamfanyia.
Yeye alikuwa haoni kazi yenye namfanyia.
Wadosi wetu na mm.
Ndio sasa hapo huyo mama nikimuuliza pesa ikawa sasa ni shida, mpaka chakula sasa nimeanza kunyimwa.
Mm. Mm.
Naenda porini na njaa, asubuhi nikiamka na kunywa chai kavu, naenda zangu porini.
Na njaa.
Sasa wakati wa lunch kuna hii mabuyu.
Mm.
Mabuyu ndio nilikuwa nashusha kwa mti, naangalia ng'ombe yenye imezaa, naenda uvunguni wa ng'ombe, naenda kukamua ile ng'ombe, nachanganya na ile mabuyu, inakuwa ni kama uji, nakunywa hiyo siku inapita hivyo.
Ai, unachukua mabuyu
Natoboa, kisha nakamulia ile maziwa pale.
unaitingisha inakuwa kama uji.
Ndio nakunywa.
Hiyo ndio lunch na supper.
Hiyo ndio ilikuwa lunch, na sometimes ilikuwa kwa lunch na supper.
Oh my. Sometimes unaweza dhani pale nje umepitia problem, but there is some people nakwambia katika hii maisha yetu wamepitia maisha magumu kutushinda. Mimi story yangu ni ndefu na ni ngumu, lakini wakati ninaposikiza za wenzangu inafika mahali naona kweli I'm in a better place. Mwenyezi Mungu ananipenda na anawapenda wale wengine mko pale mnatazama. Huyu ni rafiki yetu ambaye amepitia magumu. Stori zake mimi sikuwa nazijua na ndio nasikiza. So hii ni encouragement yenu hapo nje pia, wale ambao wanapitia magumu. Kuna Mungu mbinguni, there is God in heaven, na kuna Mungu anajibu maombi. Ukakuwa unakamua maziwa, unaweka kwa ile mabuyu, unakunywa.
Ndio nakunywa. Then hapo nikirudi nyumbani sometimes nipewe chakula, sometimes ninyimwe. So nikaona life pale imekuwa ngumu, nikaturudia ile maisha yangu ya chokora, nikatoka kwa ile boma. Sasa pale Mwingi, sehemu ambayo nilikuwa palikuwa hakuna town.
Sasa ikawa na sana sana naenda kufanya vibarua za kulima. Na sasa hiyo vibarua za kulima unapatiwa sehemu kubwa, unapatiwa 100 ama 50 ndio upate ya kula. Na penye nilikuwa nalala, kuna mlima ilikuwa kwa hapo karibu na hiyo boma kwa barabara. Sasa nilikuwa naenda nalala pale kwa mlima.
Kwa mlima.
Kuna jiwe ilikuwa kubwa hapo, ndio nilikuwa naenda nalala pale. Lakini nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa nasikia kuna simba wanakuja kula mifugo, kuna mafisi. Sasa mi tuseme ni Mungu amenilinda pale. Cause nilikuwa nalala pale, nilikuwa na uoga sana. Then kuona hapo nimekuwa hapo kwenye hiyo maisha, naogopa ile mtaa. Nikaamua kuondoka pale. Nikaingia Mwingi Town. Nikakaa pale Mwingi Town siku wiki kama 2. Nikapatana na mzee mwingine anaitwa Charles. Charles ndio tulikutana na yeye pale Mwingi. Akaniuliza, nikawa niko mahali na angalia video kwa corridor ya mtu vile duka zinauzwa TV. Akaniangalia akaona nimeboeka pale, akaniuliza shida yangu ni nini. Nikamwambia kwanza mzee, mimi nahisi njaa. Sila mbele wala nyuma hapa. Nahisi njaa. Ndiposa hapo akaninunulia githeri, nikala. Then akaniambia kesho tukutane hapo hapo. Nikakaa kesho yake nikawa nina shida sana, niko na njaa, nimezidiwa na njaa. Asubuhi nikaona mama amekuja pale. Yule mama nikamuibia kibeti juu ya njaa.
He. Pale pale ulikuwa sasa.
Mama alikuwa amekuja kununua simu yake, nikamuibia kibeti. Baada ya kumuibia kibeti akanunua.
Umerudi sasa umekuwa mwizi.
Nikaona sasa venye tu naweza survive ni niibie mtu ndio nipate ya kula.
Sasa mama ulipochukua kibeti yake ukakimbia naye.
Nikakimbia naye, mama akapiga nduru akasema mwizi mwizi. Wakati alipiga nduru watu walikuja wakanishika, nikachapwa sana.
Ukapigwa nzenze.
Nikapigwa vizuri sana.
Eh.
So nililala na kuwa na maumivu. Juu nilipigwa kiasi hata siwezi tembea.
Na sasa hiyo uko na njaa.
Na sasa niko na njaa. Nikatoka hapo nikarudi pale pale penye kwa ile penye niliambiwa nikutane na ule mzee. Huyo Charles sasa. Jioni Charles akapata pale niko na alama kwa uso nimefurafura. Akaniuliza ni nini, nikamwambia mi hapa venye uliniwacha jana na ile githeri sijala kitu ingine tena. Ndio hapo nimechukua jukumu.
Huyo mzee sasa wa jana Charles sasa.
Ndio ananiuliza nini imeendelea. Nikamwambia venye aliniwacha na njaa, sijakula kitu ingine, ni ile githeri. Ndiposa nikaamua kuiba kibeti cha mama. Nikamuelezea kenye kimeendelea, nimepigwa na watu kwa sababu ya hichi na hichi. Akanihurumia yeye, hakuninunulia chakula tena. Aliniambia tuende nyumbani kwake penye alikuwa amekodisha. Tukaenda, akanipatia chakula, akanipa maji nikaoga. Then kesho yake asubuhi aliniamsha mapema sana saa 9. Akaniambia sasa we sitataka ukae hapa, nakupeleka kazi. Na kazi ambayo nakupeleka ni ya kuchunga na nakupeleka kwetu. Nakupeleka na mamangu. Utaishi na mamangu pale, mandugu zangu ni wadogo watakuwa wakikuja pale. Ndiposa hapo akanitoa pale Mwingi, akanileta mpaka Taveta.
Taveta. Wah, umetoka Mwingi sasa umeingia Taveta kuchunga.
Nimeingia Taveta.
Sister yako bado yuko Nanyuki?
Nanyuki. Ndio.
Hamna mnawasiliana ama hata hujui ni nini kinaendelea huko?
Pale mi nilikuwa na namba ya Musyoki.
Mm.
Wakati nilikuja Taveta, nikawa nilikuwa nawasiliana na ule Musyoki.
Mm. Mhm.
Ule mzee sikuti nilikuwa nasema ni mtu mbaya.
Bibi yake ndio alifanya ukatoka kwake.
Ndio. Sasa ikawa tunawasiliana na yeye, tunawasiliana na dadangu.
Mm.
Dadangu pale ilifika mahali wakati tunaendelea kuwasiliana tukiwa Taveta.
Mm.
Akaniambia sasa ule mzee ameanza kutaka kumfanya kama bibi yake.
Msichana sasa amekuwa akaangalia akaona kichuna hiki kitu kinaweza bofia kali tunda lishaanza kuiva hili.
Ndio.
Sasa ni wakati wa mavuno.
Ikawa sasa nataka kumlazimisha walale na yeye.
Mm.
Dadangu akaniambia story yake venye wanakaa na ule mzee.
Mhm.
Nikamwambia mimi nitafanya bidii akuje penye nilipo.
Mm.
Sikumwambia niko wapi.
Mm.
Ila nilimwambia nitafanya bidii nimtumanishie hela aje.
Mm. Mm.
Tukakaa kama mwaka mmoja Taveta sasa.
Mm.
Mshahara wangu wa kwanza sikuuguza.
Mm.
Wala hata hakuna shilingi hata moja nilikula. Nilimtumanishia dadangu yote shilingi 3,000. Ndiposa hapo nikamuelezea akuje mpaka Nairobi, achukue gari za Nairobi, kutoka Nairobi mpaka Taveta. Ndio akaja mpaka Taveta.
Mhm.
Sahii yuko Taveta. Na sahii penye alipo anakaa maisha mazuri juu alikuja Taveta na akaajiriwa na hata yeye kazi ya nyumbani tena.
Mm. Sahii ako na kama miaka mingapi hivi?
Sahii dadangu ako na 22 years.
Yeah, mtu mkubwa at least sasa anaweza fikiria maisha.
Ndio.
Yeah. So wewe ukafanya kazi ya kuchunga pale Taveta. Ulifika fikaje Maungu? Maanake this place tuko sahii ni Maungu hapa. Everything unaona tuki broadcast hii yote ina happen tukiwa Maungu. Ulifika fikaje Maungu?
Mi Maungu nilifika kupitia mama mmoja anaitwa Mwende.
Mhm.
Mwende tulijuania na yeye Taveta.
Mhm.
Taveta wakati niliingia kwa ule Charles, nilifanya kazi ya kuchunga.
Mm. Mhm.
Ng'ombe zake zikafikia zimeanza kufa kufa kwa sababu ya kiangazi.
Mm.
Akauza zote. Ikawa sasa mi pale hakuna kazi naweza fanya pale nyumbani.
Mhm.
Akaniambia sasa juu nimejua mtaa, nijitafutie nyumba nikae.
Mm.
Nianzishe maisha mengine, naweza fanya kazi ya vibarua za kujenga, kulima, wakati wa mvua.
Mm.
Huko mashambani kuna mashamba za maji. Nikawa sasa naingia huko mashambani Taveta. Nalima vibarua, napata changu chakula, pia na kulipa nyumba.
Mm.
Kafikia mahali sasa siwezi subiri mambo ya kilimo.
Mm.
Nikaingia kuingia kujenga. Nikawa sasa nakoroga huku kwa mijengo.
Mambo ya street umeachana nayo. Sasa unang'ang'ana na nguvu zako.
Mambo ya street nimewachana nayo. Nimekuwa na nguvu sasa, hata ile mind ya kusema ati narudi street boy imetoka.
Imetoka. Mm.
Nikawa naambiwa na wenzangu pale mabeshte, twende hivi, kuna mahali kuna jengo, twende tukakoroge pale tupate vibarua huko.
Mm. Mm.
Sasa ikafika mahali hata vibarua sometimes kuna mijengo inakuja inakoma.
Mm.
Inakuwa sasa hakuna vibarua.
Mm.
Sasa mimi nikaingia pale vibarua, nikaona vibarua zimeisha, nikafungiwa nyumba. Kufungiwa nyumba nikaingia Taveta town. Nikawa sasa pale niko town nafanya kazi kubebea mtu mzigo, ananilipa shilingi 20, 30.
Mm.
Naenda nakula mandazi choma ama chapati choma. So ndipo hapo nikapatana na mzee mwingine kwanza kabla ya Mwende, anaitwa Paulo.
Na Mwende. Mzee. Mm. Mm.
Akaniambia kwake Ako na nyumba yake anaweza nipatia nikalala pale,
Mm.
lakini ile nyumba anataka kupatia kijana yake.
Mm.
So ako na kazi ingine ya klabu ya mnazi na chang'aa.
Mm. Mzee yuko na club pale?
Ako na klabu pale ya kuuza mnazi na chang'aa.
Mhm. Mhm.
Na kulikuwa kuna store hapo alikuwa anaweka vitu vyake kama ni maspika, vitu za gari zake.
Mm. Mm.
Sasa akaniambia pale nitakuwa nikilala pale nikilinda pale zile vitu.
Mm. Mm.
Ule mzee sikuona akinitreat vibaya, but maisha ya kulala pale klabuni niliona bado si mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Juu pale tulikuwa sometimes tunavamiwa na watu, vitu zinaibiwa.
Mm. Ukakuja sasa ukafika mahali ukatoka.
Nikatoka pale,
Ndio ukapatana na Mwende sasa.
nikawa nimejuana na huyo mama anaitwa Mwende.
Naitwa Mwende. Eh.
Akanipeleka kwao, nikawa nakaa pale kwao.
Mm.
Ananipatia kazi za kumbebea maji, mara niko shambani, juu ako na mashamba huko za ndizi.
Mm. Mm. Mm.
Ule mama nilimchukulia kama mamangu, juu mikononi ya hao watu wote, kwa mikono yote nimepitia pale.
Mm. Mm. Mm.
Ule mama ndiye amenichukulia vizuri na amenibeba kama mtoto wake.
Mm.
Amefikia mahali hata chochote anapofanyia watoto wake,
Anakufanyia pia.
pia na mimi niko hapo.
Akipiga mtoto wake anakupiga.
Yaani pale tulikuwa tukipatwa mtu mmoja na makosa pale, tulikuwa tunapigwa wote.
Ama ni akinunua kitu.
Alikuwa habagui sisi wote.
Mnaundwa, mnapigwa nzenze nyote. Eh.
Lakini kwa kutunza alikuwa anatutunza vizuri.
Congrats Mama Mwende, place ile huko. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kupatia moyo huo huo wa kuendelea kusaidia watu ambao labda hata si damu yako, lakini umeona mtu anahitaji fulani na unamsaidia. Mwenyezi Mungu aendelee kukupatia thawabu na aendelee kukubariki zaidi. Aha, sasa ikafikia wapi Mama Mwende ndio amekuleta Maungu ama umejileta ama kukwaje?
Mama Mwende
Mm.
nilimchukulia kama mamangu, juu nilianza kumuita mama.
Hebu ongeza sauti kidogo. Aha.
Mama Mwende nilikuwa namuita kama mamangu, juu nilikuwa namuita mama.
Mm. Mm.
So alikuwa kuna saluni yake pale
Uko Taveta?
huko Taveta.
Aha.
Akawa amekuja Maungu, amewacha ile saluni yake. Sasa mimi nikawa naiangalia ile saluni pale.
Mm. Mm.
So kufika pale Taveta,
Mm.
kawa ile saluni haina wateja. Na pale ndio nilikuwa nategemea chakula nini.
Mm.
Akaja Maungu.
Mm.
After kuja Maungu akaanzisha business ya matunda, avocado, ndizi, watermelon.
Mm.
Akaja akaniambia Maungu ni place ingine iko na pesa na nzuri, kuna kazi.
Mm. Mm.
Nikamwambia naweza penda kuja huku.
Mm.
Akaniambia atanitumanishia fare, but hakunitumanishia fare.
Mm. Mm.
Alikaa kama miezi 3 hivi, akaja Taveta.
Mm.
After kuja Taveta ndio tukaja naye huku.
Mm.
Sasa hii yuko Maungu na mimi niko Maungu, yuko hapa Maungu na mimi niko Maungu,
Yuko hapa Maungu? Aha. Mhm.
but hatuko karibu.
Oh, sasa yeye anafanya kazi kivyake.
Mimi alikuja akanichukulia nyumba, akanilipia kwa miezi 2, then akanionyesha mtaa venye vibarua viko.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nikamsaidia kuuzauza ndizi.
Kibanda ya Mama Mwende iko upande gani?
Iko hapa hapa Maungu hapa karibu na klabu ingine inaitwa mzee anaitwa Jafet.
Jafet. Oh, hapa mbele tu.
So unajua mimi sijakaa hapa Maungu sana.
Oh, ni hapa mbele tu kidogo hapa karibu na hapo hapo kwa Jafet napajua.
Karibu na hiyo hospitali River Jordan.
Jordan, eh. Hapo karibu na hii hardware ya nani? Hatutamtaja lakini karibu na hardware. Kutoka hardware kuna hapo kwa Jafet then Jordan.
Yeah.
Hapo.
Yeah. Iko hapo katikati.
Okay, nadhani nimeanza kumpata huyo mama. Yeah. Mhm.
So ule mama kulingana venye amenisaidia na mimi nimejua vibarua, kufanya vibarua zangu.
Mm. Mm.
Hata nikipatwa na shida, sahii nimejua naweza kujihudumu kwa sababu sometimes nikikosa kazi naenda pale namuomba chakula, ananipatia.
Mm. Anakupatia. So in the meantime, kazi ile ambayo unafanya sahii ni kazi gani?
Sahii kazi ambayo nafanya ni kazi ya gereji na nafunzwa na bwana mmoja anaitwa Kimbombo.
Mhm. Kimbombo namfahamu sana, Kimbombo. Kimbombo yule aliniambia anataka kuwa MCA wa Marungu.
Kimbombo nilikuja nikamweleza. Yeah, yeah.
Big up sana Kimbombo bana kwa kukuwa mwalimu mzuri wa huyu kijana. So umeanza kucatch up mambo ya garage, kufungua engine pale, kufanya wiring.
Sahii kenye kinanishinda ni wiring, juu wiring imekuwa ngumu, but vitu zingine nashika kama kubadilisha rings, piston, yaani kuweka magneto coil, magneto, yeah.
Aha. Mhm. Eh. Wale hawana magari na mapikipiki jameni, hamwezi jua magneto ni nini, hamjui crankshaft, hawezi jua piston ni nini, najua hata hujui rings. Ukiambiwa rings unadhani ni ya pete. Big up sana Kimbombo mazee, big up sana, endelea kufunza huyu mzae aweze kucatch up na mambo ya engineering pale na mambo ya wiring pia pale, ili akuwe engineer mzuri pale wa kutengeneza magari zetu na mapikipiki zetu pia. So in the meantime hiyo ndio kazi unafanya sahii?
Sahii ndio nafanya, but sahii hakuna kazi,
Eh, kumekauka.
kumekauka.
Kumekauka sana. Sasa kwa mfano, nimesikiza story yako from scratch up to this time na umepitia mambo mengi kwanza, na Mwenyezi Mungu pia ni mzuri, amekuweka hai na umefikia up to now.
So imekuwa ni ngumu.
Mazee, sio rahisi kupitia hiyo mambo yote na bado unaendelea kujikaza venye huyu msee anajikaza. Wengi saa zingine wanajinyonga, wengi wanakunywa sumu, wengine wanaenda Lamu wanaanza kuwa wale watu wengine, si mnajua, wengine wanaenda kunaitwa aje kule Malindi, wanakuwa watu wengine ambao si mateja pale, shapata. Lakini mzae bado ameamua atumie nguvu zake kujituma. Mazee, hii life ni hard, watu mazee wajitume. So moral lessons ambazo tunazipata katika hii story ya mzae, kitu ya kwanza ni zoea jasho lako, zoea kula jasho lako, jitume. Kitu ya pili, never give up. Usiwahi dhubutu hata siku moja kufikiria ati sasa maisha imefika mwisho, potelea pote. Hapo ndio mwanzo wa kupotea. Unaambiwagwa na Waswahili kwamba wakati tu umejua msitu mazee ndio unapotea. So hakikisha unapiga hustle na unang'ang'ana juu Mwenyezi Mungu lazima amekuweka destination mahali fulani ambapo ndio kutakuwa na success yako. So usiwahi give up hata siku moja. Keep on keeping on. So nikuulize maswali tu magumu ama rahisi kidogo. Kuwe sahi kuna mtu pale anataka kukusaidia. Tumesikia story yako kwamba hauna kazi permanent wakati huu.
Yeah, ndio.
Ni vibarua vibarua pale, uende garage ufundishwe hii, labda mtu aje umrakie tairi imepasuka pale ama imepata pancha, upate kafinje kidogo hivi.
Nimzibie, nipate 50 nikule.
Kitu kama yani bado hujapata kazi ambayo inaweza kustahimili ukajikuza. Maanake tushajua wakati kufikia sasa tushajua huna familia nyumbani, hauna mzazi pale ambaye anaweza kusupport, hauna mtu yoyote wa nyumbani pale anaweza kusupport kwa wakati huu.
Ndio, ndio,
Ni wewe, it's you and yourself, ni wewe na wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu wako.
ndio, ndio.
Mtu akijitolea aweze aseme leo mimi huyu kijana nataka nimfungulie biashara, unaweza fanya biashara kama gani? Sahii kuna mtazamaji pale ameguswa na story yako na amesema mimi Mwenyezi Mungu amenibariki na nataka nibariki yule kijana. Unaweza fanya kazi kama gani?
Kazi naweza fanya, kazi naweza fanya, sisemi ati naweza chagua kazi.
Alafu ongeza sauti kidogo. Aha. Mhm.
Juu mimi kwangu nimeona watu wengi na nimeona nimekaa na mabeshte wengi ambao wana masomo na hawana kazi.
Mhm. Mhm.
Na mi naona watu wengi sana sana wadosi Wanapenda watu ambao wamesoma. Mi sijasoma, nimefika darasa la tano. But sichagui kazi. Naweza fanya kazi ya bodaboda, naweza choma makaa, naweza fanya kazi ya car wash.
Usichome makaa, utaharibu.
Car wash nimefanya.
Sahii kumekauka sana, hii jua inatuchapa, usichome makaa bana. So
So
in the meantime, mtu akijitolea pale
mi kazi sichagui kazi.
uchagui kazi. So umesema unaweza fanya kazi ya bodaboda, unajua kupeleka pikipiki vizuri.
Ndio najua kupeleka pikipiki vizuri sana.
So mtu akijitolea pale aseme kijana, umesema majina ni nani?
John Nderitu.
John Nderitu. Mtu aseme John Nderitu, leo nakubariki na hii pikipiki, fanya bodaboda, utachapa kazi kama hutafanya kesho yani.
Yaani napiga kazi sawa sawa.
Unaweza fanya kazi ya car wash.
Ndio naweza fanya kazi ya car wash, kuuza
Sasa hii mtu akiwa pale akijitolea akisema akupatie kazi ya car wash, utuoshee mapikipiki na magari hapo nje, utachapa vizuri.
kabisa.
Mtu aseme leo nitakufungulia kazi ya kuuza maji, akuwekee stock ya maji pale, utachapa kazi vizuri. Unajua by the way, mpenzi mtazamaji, si ati ni lazima utoe pesa umpatie afanye kazi, eh? Sio lazima hivyo. Unaweza amua ukuje uchukue duka ama mahali ulipo ufungue tu biashara yako na uamue uandike huyu kijana, utakuwa umemtafutia kazi. Si lazima. Unajua watu wengi hudhani msaada ni unapatiana 100%. Hapana. Unaweza amua, hii pikipiki nimenunua na pesa yangu, wacha nipatie huyu kijana au ananiletea hesabu jioni na anajilipa. Hiyo ni kazi umempatia. Unaona? Unaweza nunua mashini ya kuosha mapikipiki. Kama sasa hivi hapa Maungu kuna mashini moja tu ya kuosha, labda mbili ama mbili I think za kuosha.
So niliona
Ukiongeza, ukimnunulia ingine na uamue tu bado itakuwa yako, lakini yeye ndio anaosha, ni kazi umemtafutia pia. Sio lazima umtunuku kabisa. Na pia kama Mwenyezi Mungu amekugusa ukimtunuku kabisa pia ni vyema. Uko na namba ya simu?
namba ya simu sina kwa saa hii, juu simu iliharibika.
Huna simu? Okay. So itabidi kama unataka kuwasiliana na huyu kijana na unataka pia uweze kumsaidia, hakikisha una comment pale katika comment section kwamba mimi niko na hii na hii na hii na nataka nisaidie huyu kijana. Pia unaweza nipata katika nambari yangu ambayo unaona ina run hapo chini, ambayo ni 0716 08 10 12. Nitarudia tena 0716 08 10 12. 0716 08 10 12. Ukipiga hiyo namba na uniambie yule kijana ambao ulimuinterview ambaye alipitia shida hii na hii na ile, nataka kumsaidia hivi na hivi, tutarudi tena hapa katika interview yetu na tuweze kusema tumepata watu hawa na hawa na hawa wameamua kumsaidia huyu kijana hivi na vile na vile, na ili aweze kupata maisha mema na kujitegemea. Na pia sistaki unasikia yuko mahali anafanya kazi ya nyumbani, na pia sio vizuri kwa msichana pia kwa miaka yake yote ile aweze kufanya kazi ya nyumbani. Pia ni vizuri pia awe na biashara yake pale aweze kujitegemea, na pia katika maisha ya usoni aweze kuolewa na kuwa na familia yake pia. So maybe unataka pia kusupport yule dadake pale, pia unaweza wasiliana na mimi kupitia comment section, ama pia unaweza tumia hiyo nambari nimekupatia 0716 08 10 12 pale, ili tuweze kusaidia huyu kijana na dadake. Mlizaliwa mkoa wawili peke yenu?
Nimezaliwa si wawili, na hapo ndipo maisha ilikuwa makubwa.
Amekuwa na sad story under this sun mazee, nakwambia watu wanapitia maisha magumu sana. So in the meantime mazee, kama unaendelea kuwatch this video, hakikisha basi umefinya pia subscribe pale, subscribe button pia, maanake tutakuwa tuna upload such videos, such interviews each and everything. So kama huja subscribe mazee, hakikisha umefinya subscribe button na pia ufinye ile kengele pale, na pia hakikisha una share hii video ndiposa iweze kufikia watu wengi waweze kusaidia huyu kijana. We are not doing this video kwa benefit zetu, but tunaifanya ili mtu yoyote pale nje ambaye ataguswa atamsaidia huyu kijana. So ninaombeni kama uko na uwezo wowote wa kumsaidia huyu kijana, comment hapo kwa section, ama pia unipigie simu katika nambari hizo ambazo nimepeana. Hakikisha una share hii video, DJ Ital Live channel, share, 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 ifikie watu wengi. Na wakati tunapo share, unakumbuka basi channel yetu itakuwa ina gain more views, more viewers. So Wakati tuna upload inafikia watu wengi. So wakati una share pia utakuwa unasaidia wengine ambao tutafanya interview na tutakuwa tuna watch siku za usoni. So kwa wakati huu unaweza ambia watu aje pale katika, unaweza waambia aje wakati unahitaji msaada labda wa kusaidiwa. Ongea na watu. Sasa hii watu wanakuangalia.
Mi kama kuna mtu anaweza jitolea akatusaidia, mi sichagui kazi. Juu mimi kazi nyingi ninazifanya. Sana sana za jua kali. Mi chochote kenye mtu atanitunuku nacho ama ataamua kunisaidia sikatai, na Mungu atawabariki. So mi sana sana life yangu imekuwa ngumu, na si ati ni kupenda kwangu, ni maisha venye yalivyo, na kila mtu anapitia maisha kama haya. Hata japokuwa wengi hawapitii maisha kama haya. Mi naomba vijana tukikuwa kwenye maisha kama haya, tusijaribu tukaanza kupiga watu ngeta ama kuibia watu. Mtu ajitume. Maisha ni mengi. Haujui kenye Mungu amekuwekea hapo baadaye. Mungu anaweza kuja akakubariki, akakuonekania na ukawa mtu mwingine wa maana sana. Kwa sababu mimi nimedharauliwa na wengi, nimechukiwa na wengi kwa sababu sina chochote. Lakini mimi nashukuru Mungu, niko uhai, napata marafiki wananisaidia. So, nashukuru kwa wenye wamenisaidia, na pia nashukuru kwa wengi ambao tumekuwa nao pamoja. Pia wenye wamenichukia, sitawatenga. Mungu awaonekanie na aondoe hiyo roho ya chuki. Pia nashukuru Mwalimu Ngeti. Sahii ninakaa kwa Mwalimu Ngeti, amenipea nyumba bure, naishi pale, silipi rent. Pia namshukuru Mungu ambariki. Na mwenye atataka kutusaidia mimi na dadangu, Mungu akutie hiyo moyo wa kutusaidia.
Amen.
Asante.
Hata umetaja kumradhi, umetaja Mwalimu Ngeti. Mwalimu Ngeti alikuwa ni mwalimu wangu, sijui sikumbuki alikuwa ananisomesha somo gani, sijui. But alikuwa mwalimu wangu, alikuwa tunamuita Mr. Sabanga. Big up sana Mr. Sabanga mahali ulipo, kama umepatia huyu kijana nyumba ya free, anaishi pale kwako na halipi rent mazee. Big up sana. Jah bless you. So in the meantime mazee, tunasema till next time. My name is DJ Ital Live. Hakikisha una comment pale chini, na pia tu interact pale kwa comments, na pia unaweza nipigia simu. Asanteni sana. Till next time. Bye bye.